No, Grammy unajua unavyopeleka mapendekezo yako ili uchaguliwe, kwa sababu ile sio kwamba mtu anaamua tu. Ni kwamba wewe unajipendekeza kwenye category gani. Kwa hiyo wao wanavyoona category hiyo hufai, sio hufai actually, au deserve. Kwa hiyo wanachaguliwa wengine, kwa hiyo utaomba tena siku nyingine. Kwa hiyo sio wasanii wa Bongo tu, ni wasanii wengi, hata wa Nigeria wengine ni wakubwa, au wasanii wengine wa Marekani wakubwa, wameomba imeshindikana, basi watajaribu tena siku nyingine, kwa sababu hamwezi kwenda wote. Ni kama unavyoona TMA ilivyo, hiyo ndio ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni system yao kwamba wewe ndio unayeomba heshima upewe. Kwa hiyo ukiomba heshima upewe na wakaona kwenye sasa
Lakini surprise gani ambayo labda utaiona kwenye albamu yake?
Kiukweli nataka nisikilize wimbo ambao amefanya na Joshua Baraka kutoka Uganda, kwa sababu ni artist ambaye mwenyewe nampenda pia. Kwa nataka nione wameteam up vipi na wamefanyaje hiyo kazi, kwa sababu sikuwa najua Mario ni mdogo wangu ambaye tuko naye karibu, tunaongea karibia kila siku, lakini sijawahi kujua kama najuana na Joshua Baraka. Kwa hiyo nataka nisikilize nione itakuwaje.
The God Son ni kati ya title ambayo pia ilikushtua kwa namna nyingine.
No, hiyo ni art zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nataka nisikilize album nzima ilivyokaa, alafu nione why kwenye hizo nyimbo zote alizozifanya 17 kwa nini ameita The Godson.
Labda pia alikuwa approach kufanya naye nyimbo kwenye albamu yake.
No. Unajua sometimes lazima mtu achague vile ambavyo ana feel. Ndio album ziko hivyo. Sometimes hata mimi naweza kufanya album nikamwacha hata FA au Joh Makini au Fid Q ambao ni washikaji zangu ambao kila siku tuko wote. Kwa hiyo afanye the way ambavyo anafanya alafu tuone inakuwaje. Kwa hiyo ndio nachotaka kusikiliza zaidi.
Wasanii zamani kidogo walikuwa wanafanya album, ikaja katikati kwa hawafanyi album, sasa hivi wanakuwa na mwitikio wa kufanya album. Ni kitu gani labda wamekiona kwa wasanii kufanya album back to back?
Of course mimi ndio niliyosema bwana sitoe album kabla mtu yoyote yule 2006. Kwa hiyo watu wakaniona mimi kama sieleweki vile, wakaendelea kufanya album wakaacha, wakaanza kutoa single kama the way ambavyo mimi nitoa mwongozo. Kwa hiyo wakafuata mwongozo wangu. Album sasa hivi ni kwa sababu sasa hivi kuna mambo ya digital. Kwa hiyo wametafuta njia nyingine ya kuweza kufikisha mawazo yao na idea zao kupitia album na kuzitoa. Mimi sijatoa album kwenye digital bado. Nataka nione waliotangulia wanafanya nini, alafu mimi nitafanya nini. Kwa hiyo walichokifanya wao waendelee kukifanya na mimi nitakiangalia. Kwa hiyo ni mwongozo ambao honestly yale mambo ya kudili na Wahindi na tujui biashara inaendaje, transparent haipo, hakuna transparent. So ndio hivyo itakuwa hivyo. Yaani kwa hiyo wametoa watu wengi albums na EPs. Kwa hiyo tusubiri tuone inakuwaje baadaye.
Okay, pengine labda AY ungetuambia kwamba mziki wa Tanzania vigezo gani ambavyo vinasababisha kutoweza wasanii wa Tanzania kuchukua tuzo za Grammy ama tuzo zingine kubwa kubwa zaidi?
The Grammy. No, Grammy unajua unavyopeleka mapendekezo yako ili uchaguliwe, kwa sababu ile sio kwamba mtu anaamua tu. Ni kwamba wewe unajipendekeza kwenye category gani. Kwa hiyo wao wanavyoona category hiyo hufai, sio hufai actually, au deserve. Kwa hiyo wanachaguliwa wengine, kwa hiyo utaomba tena siku nyingine. Kwa hiyo sio wasanii wa Bongo tu, ni wasanii wengi, hata wa Nigeria wengine ni wakubwa, au wasanii wengine wa Marekani wakubwa, wameomba imeshindikana, basi watajaribu tena siku nyingine, kwa sababu hamwezi kwenda wote. Ni kama unavyoona TMA ilivyo, hiyo ndio ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni system yao kwamba wewe ndio unayeomba heshima upewe. Kwa hiyo ukiomba heshima upewe na wakaona kwenye sasa
Lakini pia imeonekana kama watu wamekuwa wakitoa malalamiko kwamba mziki wa Tanzania bado kuweza kufikia katika hadhi ya kuweza kuchukua Grammy.
No, inawezekana. Mziki wa Tanzania umekuwa mkubwa sana sana na watu wana invest. Kwa hiyo kwa kiukweli ni kwamba ni kujaribu, unajaribu unashindwa, unajaribu tena. Mimi nimeingia kwa mfano kwenye awards za Kiafrika hapa, awards kubwa ilikuwa ni Kora.
Channel yao pia.
Channel ilikuja baadaye, ilikuwepo lakini Channel iliingia na Kora nimeingia. Kora nimeingia na nimeperform na Missy Elliott, nimeperform na kina Werrason, nimeperform na kina Shaggy back in the days 2005 wakati huo. Kwa hiyo ni vile kujaribu tu, unajaribu ukishindwa, lakini mimi nikajaribu nikapita. Lakini ni ndoto ya watu wengine pia. Kwa hiyo siku nyingine unaweza kujaribu ukashindwa wewe, mwingine akapita. Kwa Kwa ni vitu vya kawaida, msicomplicate sana ya mambo.
Kuna kipindi fulani ambacho ulisema uliingia kwenye category na kina Jay-Z, Kanye West kwenye MTV.
Niko MTV, yeah.
Ni vigezo gani ambavyo pia vilikufanya uingie kwenye hizo tuzo? Na pia why haukuingia kwenye Grammy kipindi kile?
Okay. Mimi siye ku apply Grammy. Grammy sija apply kwa sababu Grammy ni kuomba wewe. MTV ni wewe kuchaguliwa. Umekaa zako nyumbani ambaye umechaguliwa kwenye MTV. Sasa mimi nilivyochaguliwa kwenye MTV kwa ni kwenye Best Hip Hop Artist ambao alikuwa ni mimi, Jay-Z, Kanye West, Zulu Boy and MI kutoka Nigeria. Zulu Boy ni wa South Africa. Kwa hiyo sisi tulichaguliwa kutokana na vigezo vya MTV walivyoviona. Lakini Grammy ni wewe unaomba, wao wanaangalia vigezo vyao, wakiona namna gani basi poa. Kwa ni vitu vya kawaida yani.
Kwa namna unavyoona mziki wa Tanzania, unaona wasanii kama wanavyosema wao kwamba very soon tunaweza tukashuhudia wasanii wa Tanzania kuja na tuzo za Grammy kwa mziki wetu unavyouona sasa hivi?
Bana, hiyo Grammy sasa hivi tunaiona kama yani ni bonge la mchongo, lakini baadaye itakuwa kitu cha kawaida kama vingine. Kwa mfano, Kora nilianza mimi, baadaye akaja wakina Wakazi, kwa Wakazi alisha nani, ila before mimi Lady Jaydee kwa namuona pale One Star na wasanii wengine, tukaona kawaida, tukaenda MTV, nikaa na perform, nimeperform, unakuta mtu anayenikaribisha mimi ni Wyclef, Akon ananikaribisha, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sikiza, hii ni time ambayo tunakuwa, hii time tunakuwa, kuna wengine wamekuwa kabla yetu, tusijilinganishe nao. Itafika time na sisi tutafika same, and then after that we're gonna beat them up, so no worries man.
Na pia upo
Nikupongeze kwa namna zile ambavyo ulivyochonga barabara, kwa namna mziki wa Tanzania ulivyosaidia. Ulikuwa unafanya collab kubwa kipindi ambacho wasanii wengi wa Tanzania kwa hawezi kufanya. Nikupe maua kwenye hilo. Unaona wasanii wa sasa hivi wanahitaji hizo collaboration hizo kwa huko ama au still pia mziki wetu unaweza ukapenya without hizo collaboration?
Naiona kabisa, kwa sababu mwanzoni nilikuwa katika kitu ambacho wanasema ku preach, kuhubiri, jamaa tu invest kwenye kazi zetu, tu invest. Watu walikuwa wapendi kuinvest, lakini kizazi hicho watu wana invest kinoma noma. Kwa hiyo inanipa nguvu na tutafika mbali zaidi, na I guarantee you kuacha kizazi kinachokuja nadhani wata invest zaidi.
Kuna shabiki yako mmoja alikuwa anauliza akasema moja collaboration bora ambayo ulishia kuitoa wewe ni pamoja na Diamond. Waliuliza bwana, lini tutegemee tena ngoma nyingine between ya wewe na Diamond, kwa sababu watu wanapenda kile ambacho mlikifanya kipindi hicho.
Anytime.
Pia ulishafanya ngoma na Sean Kingston kama siku Days, kati ya ngoma ambayo ilikuwa ni kubwa, lakini hivi karibuni alipata kama na matatizo fulani hivi ya kifamilia kama sikosei.
Shane.
Vipi ukaribu wako mpaka sasa upo vipi na Sean Kingston?
Sasa siwezi ukaribu uko pale pale, lakini siwezi kuongelea mambo yake, si unajua eh?
Lakini pia kuna project ambayo pia unaweza kufanya na Sean Kingston.
Akitulia tunaweza kufanya, haina shida.
Okay, shukrani.
Haina no, bala
Asante.
kawaida.